Mila ya kuvuka rika katika jamii ya Wamaasai huwa sherehe kubwa inayohusisha maelfu ya watu katika jamii na hata wageni. Mavazi maalum na midundo ya kitamaduni hupamba katika sherehe hizo. Nancy Kering alihudhuria sherehe hiyo ambayo kwa Kimaasai inaitwa Olng'esher, kama nimeisema vizuri, ambayo huwajumuisha rasmi vijana kuwa rika moja katika kaunti ya Kajiado, na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni shughuli ya mila na utamaduni inayofanyika katika mkondo wa mwisho wa rika la wanaume inayoitwa Olng'esher katika kijiji hiki cha Kumpa, Purko, Kajiado ya Kati. Nyimbo za kitamaduni zikisheheni huku wazee wakitayarisha nyama ya kubariki vijana hao. Ni sherehe inayofanyika kuunganisha makundi mawili ya wavulana waliotahirishwa pamoja kuwa kundi moja kubwa au rika. Wanaofuzu hupitia mafunzo ya kimila na kupata ushauri kuwa wazee. Ni hatua ya kuwafahamisha kuwa sasa wanawajibika na wanategemewa na jamii katika masuala mbalimbali yakiwemo uongozi.
Hii ni Olng'esher. Hii ni sherehe ambayo inaitwa Olng'esher, inajulikana kama Olng'esher, ambayo ndio step ya mwisho kutoka kwa ujana kuingia uzee. Na sisi saa hii tunahitimu kama graduates wa vijana kuingia kwa uzee.
Umekuja kutengeneza kazi ya kimila. Kuna hii ng'ombe umechinja kupatia ule nyama. Kama utamaliza hii utatengenezea kiti, utakuwa wazee. Kwa ajili sisi Masai kuna hiyo kimila yetu na ngumu kuacha hiyo kimila. Unataka kumwambia kila mtu hakuna haja kuacha kimila yenu. Kwa ajili mtu kuacha kimila utakuwa mtumba.
Wao wanaanza shughuli yao ya mila unaoendeshwa na wazee waliochaguliwa na kuwa na sare ya bluu. Ni wazee ambao wameteuliwa na jamii na kuaminika kuwa watakatifu.
Sasa ni wasee wawili lazima mpaka ashakuliwe, na hawa vijana yote ni mpaka nyama yao apitie mkono yetu, sisi wawili.
Katika jamii ya Wamasai, rika huheshimiwa, na hivyo basi wanaume hao wenye umri kati ya miaka 30 hadi 45 wako tayari kutawazwa na kuruhusiwa rasmi kutoa uamuzi na pia kubariki wadogo wao. Kila mwanamume katika rika hii hujiami kwa fimbo na kuketi kwenye ngozi hii ili kula nyama inayoshikiliwa na wazee walioteuliwa na jamii. Nyama huliwa kwa pamoja, hii ikiwa ishara ya kujumuika katika rika moja kwa upendo, ushirikiano, ufanisi pamoja na utoshelevu wa chakula. Wasomi na wanaoishi mjini hawakuachwa nyuma. Wote wamejumuika na wenzao kupata baraka, kwani mila katika jamii ya Wamasai unaenziwa na kuheshimiwa. Hafla hii ya utamaduni ni ya mwisho katika rika hii. Wakazi hao wameomba serikali kutenga fedha za kuboresha mila ya jamii ya Wamasai ili kuwavutia watalii na kuleta manufaa nchini. Nancy Kering, nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.
Ananesanesa pale wakisherehekea Olng'esher, na nyama unaikata na mdomo, hukati na kisu.